UVCCM. Uchaguzi unakuja bwana wa serikali za mitaa. Je, tutakuwa na uchaguzi huru wa haki?
Tutakuwa na uchaguzi huru na haki, na ndio desturi yetu Chama cha Mapinduzi. Tutakuwa na uchaguzi wa huru na haki kwa sababu ni wakati ambao tunakwenda kuwaruhusu watu kutimiza haki yao ya kimsingi. Pamoja na kuwa na vyama tofauti, lakini tutawaruhusu watu waweze kupiga kura kwa viongozi wanaowaamini. Na sisi tumesema wazi, kiongozi lazima ndani ya chama chetu pia awe ni mtu anayekubalika na watu. Kwa hiyo tunaamini tutakuwa na uchaguzi huru na haki, na tumewaambia wenzetu pia washiriki wasikimbie, washiriki kwa sababu uchaguzi ni wetu sote.
Okay.
Tunasema vyama vingi lakini taifa moja.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tumejiandaa. Kwa hiyo ndugu Manyama, karibu uwanjani.
Manyama hapo vipi bwana?
Sababu nilivyosikia leo naongea na mwanasheria, nikapumua kidogo, nikasema angalau tutakuwa na mjadala mzuri. Sasa alivyoanza ashaanza kunikatisha tamaa. Tena wa UDSM, sio tu mwanasheria wa UDSM kwa kweli, ambacho tunakiheshimu sana.
Wa chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Nikaanza kupata fedhea kwa jinsi tu alivyoanza. Anyway, niseme hivi, hauwezi kutegemea uchaguzi huru na haki katika mazingira ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi inaogopa kushiriki uchaguzi.
Ndio.
Cha kwanza, huwezi kwenda kwenye pambano la ngumi ambalo unamfunga mwenzio mikono alafu unategemea mpambane katika uzani sawa. Cha kwanza, Chama cha Mapinduzi walitengeneza rasimu ya kanuni za uchaguzi huu wanaokimbia nao. Tukapeleka maoni kwamba jamani, hizi kanuni mbovu, rekebisheni, wakakataa. Ile ile rasimu walioitoa ndo wakaja wakatoa kama kanuni. Marekebisho ya vyama vya upinzani vyote wakapiga chini. Wakafikiri kwa kanuni zile sisi tungekimbia uchaguzi. Sisi tukaamua kuingia kwenye uchaguzi pamoja na kanuni hizo hizo mbovu. Tulivyoingia kwenye uchaguzi wakaona, oh, hawa jamaa watatoboa, wakavuruga zoezi la uandikishaji. Kwanza tukalalamikia hizo kanuni mbovu kweli. Tukaingia kwenye uandikishaji wakafanya vitu vya ajabu kweli kweli. Tukalalamikia hayo, wakaona hawa jamaa watajitoa. Tukasema hatujitoi, tukasema tutaenda nao hivyo hivyo. Tukaingia kwenye zoezi sasa la wagombea.
Ndio.
Wameengua asilimia kubwa ya wagombea wetu kama ambavyo chama kimetoa taarifa. Ni vitu vya ajabu tu. Sasa cha ajabu ambacho mimi nakwambia sasa, hatuwezi kuwa na uchaguzi huru na haki. Hizi kanuni zao mbovu hizi walizotengeneza, kanuni zao ambazo walikataa marekebisho ya vyama vya upinzani, wamekimbia kuzitumia. Wameengua wagombea wa vyama vyama vya upinzani hususan Chadema nje ya kanuni. Nitakupa mazingira mawili.
Yes.
Kanuni ya 15 inaainisha sifa za mgombea. Kanuni ya 16 inaainisha mgombea kukosa sifa. Lakini katika hiyo kanuni ya 16 hakuna mahali popote, hakuna kanuni yoyote, na wewe ni mwanasheria, hakuna kanuni inayosema ukikosea kujaza fomu unakosa sifa ya kugombea.
Ndio.
Hakuna kanuni ya namna hiyo. Sasa hizi kanuni wamekuja kuzitumia, mtu anajitungia tu nyumbani kwake, kuna mkewe, anakuja anaengua wagombea wa upinzani. Waziri wa TAMISEMI anasema ana dhamana tena, basi nzuri wewe umesema ni mwanasheria bwana. Waziri ambaye anapaswa, yani kila kitu kiko kwenye ratiba, anajisikia tu anasema nimeongeza siku 2 za kupokea rufaa. Anaongeza siku 2, mamlaka ya kuongeza siku 2 ameyatoa wapi? Hiyo kanuni alitunga lini? Nyumbani kwake? Yaani anajiamlia tu, anasema nimeongeza siku ngapi, nje ya kanuni, nje ya utaratibu. Yani ni uchaguzi ambao mtu akiamua tu, kama vile mtu anaendesha familia yake. Huwezi kutegemea kuwa na uchaguzi huru na haki katika mazingira ya hovyo kama yale. Kwani uchaguzi wa danganyana tu tu, hana lolote pale.
Mwanasheria.
Ndio, mimi nimemsikiliza sana Manyama. Na hayo ni masikitiko yake. Lakini nadhani anayatizama mambo katika engo hiyo yeye alipo huko. Lakini mimi si binafsi sijaona sijaona kwamba Chama cha Mapinduzi kikivuruga uandikishaji. Nilichoona tu labda ni baadhi ya sehemu hasa watu wenzetu wa chama cha upinzani huko Chadema wakilalamika kwamba wamekuwa wakinyimwa haki zao, lakini zao kwa maana wakizuiliwa pengine kujiandikisha, sijui kuandikisha majina ambayo sio. Lakini mimi nadhani hii ni hali ya kuona kwamba pengine labda tunaweza tukashindwa, kwa hiyo tutafute defense mechanism mapema.
Hiyo mimi naweza nikasema wazi. Kwa hiyo sasa na lakini pia mimi kwa bahati nzuri tena na ndugu yangu Manyama, wewe ni katibu wa jimbo tena mjini hapa, hicho ndio kitu kizuri.
I say.
Mimi ni mwenyekiti bwana.
Na ukiangalia mwenyekiti, ndio samahani ndugu yangu. Na ukizingatia kwa kweli sisi tumefanya hamasa sana kwa watu wetu kujiandikisha, yaani hiyo tumeweza kufanya kwa sehemu kubwa sana. Lakini sasa watu wengi wao wenyewe wameshakatia tamaa uchaguzi kabla ya uchaguzi, hao ambao ni wapinzani. Kwa hiyo sasa tunakwenda kwenye uchaguzi tayari wao wakiwa wameshakuwa kukata tamaa. Kwa hiyo sasa maana yake ni kwamba kinachokuja kuona kwamba wao wanahisi kwamba hakuna haki ni kwa sababu wanahisi kwamba wao wanaona kwamba mambo yalivyokaa ni tofauti na jinsi yanavyotakiwa kuwa. Lakini mimi nadhani ndio.
Samani mwanasheria, unamjibu kwa kutumia vigezo vipi? Kuna vifungu amekutajia hapo ambavyo anasema vimekiukwa, amevitaja kabisa na akasema labda waziri
Mimi
Ndio.
amefanya mambo ambayo yapo kinyume na utaratibu, hakuna kanuni, hakuna sheria. Labda unamjibu kwa kutumia vifungu gani ukitumia hizo fakti alizokupa hapa?
No, na kanuni ya kanuni ambazo alikuwa anazungumzia ni amezungumzia kanuni ya 16 na ya 17 kama nakumbuka vizuri.
Wakili nikusaidie ili ujibu vizuri. Nimesema kanuni ya 15 na kanuni ya 16. Wewe ni mwanasheria.
15 inazungumzia sifa za mgombea.
Nzuri, tuzungumze fact kwamba kanuni ya 10, wewe kwa sababu ni mwanasheria hizo kanuni nadhani umezipitia.
Sawa, 15 ya sifa za mgombea,
Na 16 na nina uhakika unazo hapo.
kukosa sifa za mgombea.
Hebu tuende kwenye uhalisia wa sheria.
Ndio.
Katika hiyo kanuni ya 16 ikatokea mtu amekosea kujaza fomu, anakuwa disqualified kwa mujibu wa kanuni?
Sasa when the law is silent, maybe let's ngoja tu
Hapana, naomba unijibu kama mwanasheria. Naomba unijibu kama mwanasheria kwamba katika hizo sifa katika kanuni ya 16 inayomdisqualify mtu, kukatokea mtu amekosea kujaza fomu, anakuwa disqualified kwa mujibu wa hizo sheria kanuni, anakosa sifa.
Ameshindwa kujaza fomu. Kwani kukosa sifa ni kufanyaje? Tuanzie hapo kwanza. Mtu aliyekosa sifa ni aliyefanyaje?
Mheshimiwa mwanasheria, mimi kama mwendesha ngenga kuna swali linakuuliza, hiyo kanuni ina eneo la kumwengua mtu aliyekosea kujaza fomu?
Kanuni inasemaje? Kanuni inasemaje mwanasheria? Kanuni inasemaje?
Labda umjibu. Wanangenga unajua wanakufuatilia mwanasheria wa UDSM.
Mtu aliyekosea kujaza fomu maana yake ameshindwa kukidhi vigezo. Hilo ndio jibu la kawaida.
Vipi? Vipi? Vigezo vipi? Vigezo vinaainishwa kwa matakwa ya mtu au kwa mujibu wa kanuni?
Kwani kanuni imeelezea nini ndugu yangu?
Tusomee kanuni ya 16, mtu anayekosa vigezo.
Kanuni ya 16.
Huyu ni mwanasheria bwana. Unajua wanasheria ni wasomi. Ngoja akusomee.
Nataka nimpeleke kimahakama ili tuelewane.
Bwana huyu anataka kukupita kibatala bwana, na wewe hauko tayari. Unamsomea hapo?
Sina hapa bwana.
Sasa
Mwanasheria hauna kanuni.
Sina hapa, yani hapa nilipo sina.
lakini labda kwa kuwa hana Manyama, labda wewe utusaidie ulivyopitia inasemaje?
Lakini
Mimi ndo nazifungua hapa kwa sababu nitegemea kwamba naongea na mwanasheria, basi anaweza.
Kijana bado yuko chuo bwana. Unajua mambo ya kukariri haya ni mpaka akimaliza chuo au sio hivyo mwanasheria wa CCM UDSM? Okay, sasa kama
lakini kwa majibu ya kawaida unasikia test of logic ni kwamba mtu aliyekosea kujaza fomu maana yake ameshindwa kukidhi vigezo, kwa sababu
lakini kama
Vinapimwa na nani?
there is a
samani mheshimiwa mwanasheria, unajua kuna
Vigezo vinapimwa na nani?
kama pale law iko silent, manake kuna sehemu, kuna avenue waziri amepewa mamlaka ya kufanya kitu kingine.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Haya, hizo ndio ngenga za siasa na wanangenga wakipiga maneno kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa na hisia zao kuelekea kwenye uchaguzi huu ambao utafanyika Novemba 27 mwaka huu. Kipindi hiki ndio kipindi cha kampeni. Watu wanaendelea kupiga maneno kwenye kampeni huko na kupiga maneno kwenye ngenga, wanaendelea kupiga maneno kwenye ngenga. Kila mtu anahisi jambo lake litatimia kwenye uchaguzi huu bana. Sisi kazi yetu ni kusubiri.
Si kazi yetu kusubiri, kusikiliza pia kile ambacho wanakiahidi kama ambacho wanakizungumza huko na kuripoti kwenda kwa wananchi.
Kwenda kwa wananchi.
Wanachosikia bwana, 1 2 3 amezungumzwa hapa, amezungumzwa pale hivyo.
Sawa, hakuna shida. Dakika 24 baada ya saa 1. Maoni yako Mama Abu wa ukweli kutoka Amboni Tanga, vyama vya upinzani vikiungana angalau watajitutumua kidogo. Ameandika kutoka Tanga. Kujitutumua kidogo ndio ina maana gani Mama Abu?
Kwamba wakiungana ndio wanaweza kupata
Kidogo, amesema Mama Abu.
kidogo. Kwa kama umeinogeshea hiyo.
Au ameandika kidogo, mimi nimeweka kidogo.
Kidogo kidogo kwa mbali.
Watoto walipiga mawe treni ya mwendokasi kwa nia ya kupima spidi yake, wafundishwe physics wataelewa. Naitwa Mr. Wilson Muro aka Bwashe wa Mkambarani, Morogoro.
Kutoka Moro hiyo.
Haya, naitwa Daz Luta kutoka Arusha. Serikali iweke sheria ya kuua kwa watu wanaohujumu uchumi. Uharibifu utapungua sana. Nawatakia kazi njema. Jamani, na roho ngumu hivi.
Swaiba kaenda mbali. Unafika mbali sana. Lakini mtazamo wake yeye anaamini kwamba bwana ikiwekwa ile mambo yanaweza kuwa sawa.
Maoni yake tusiyapinge. Nisome kama Muna Mohamed Ngeni, nipo 101.4 jimbo la California, Mirungi, Kinyagigi, Singida, Tanzania. Hao wanaoharibu miundombinu ya reli yetu ni wahujumu uchumi, wanatakiwa kufungwa kifungo cha maisha jela ili iwe fundisho kwa wengine. Ameandika pia. Napatikana Chumvini hapa kwa Mr. Luka, mvuvi maarufu, anatusalimia. Asante pia kwa ujumbe wa kweli.
Asante baba.
Siasa ni mchezo mbaya. Mtu akiwa chama fulani anaponda sera za chama pinzani, akitoka hapo kwenda chama kingine anaponda chama alichotoka, ni hatari.
Hapo sasa kazungumza kwenye ile ambayo tulikuwa tunaangalia.
Kaandika hivyo. Jina lake hajaandika.
Na wakati amesema amemala kule upande wa pili.
Sawa. Sawa. Haina shida. Ndugu yangu, ujumbe wako huyu anaitwa hajaandika jina lake. Kuna ujumbe wake mrefu na malalamiko yake ameandika hapa, nitakuja kuyasoma kwa urefu. Lakini pia wewe tuandikie kupitia ukurasa wetu wa YouTube pale tunapatikana live.
Ndio.
Mambo yatakuwa mazuri kabisa, si ndio hivyo?
Ukisogea pale YouTube unaandika tu East Africa Radio unatupata vizuri kabisa, lakini pia ukija Instagram tunapatikana vivyo hivyo, Twitter yani X pale tunapatikana pia kama East Africa Radio.
Ndio. Tunapatikana pia. Ngenga za siasa ndio zimepita. Tukirejea hapo itakuwa ni the interview, lakini pia tuna mambo mengi sana baadaye baadaye kule Wino Mzito pia utakuwepo.
Ndio.
Dondoo za michezo pia zitakuwepo. News updates pia saa 2 itakuwepo na mijadala mingine mizito.
Tazisikia hapa.
Endelea kutusikiliza vizuri, tuandikie maoni yako kupitia mitandao yetu ya kijamii kule Instagram pia andika, Facebook andika, X tuandikie. Namba ni 0683802966, pia tuandikie hapo, mambo yawezi kuwa mazuri.
Kwa hiyo Mama Abu bwana anaona wakinani wakiungana na nini mambo yanakuwa mazuri.
Mtazamo wake. Unajua nimegundua ni bora waungane hivi kimya kimya kuliko ile ya kutangazwa.
Anaamini yeye. Kama hivi ambavyo wanafanya sasa hivi.
Ile kitangazwa ile inakuwa sasa kila mtu, na wengine hawapendi kuungana. Bora hii ya kwamba mtaa wenu mmekubaliana wenyewe, mmegundua kuna mgombea hapa na nguvu, basi tumuunge mkono kama wenyewe mkaungana.
Yes. Wenyewe anaamua. Mimi nilikuwa naangalia kwa baadhi ya vile vyama ambavyo vimefanya hivyo. Baadaye mchambuzi anaweza kutuambia hapa, yeye alikuwa kwenye moja ya kichama kubwa kabisa wakati ule. Nilikuwa najaribu kupitia kwenye yale maeneo, kwa naona kama pengine labda chama chenyewe kinajipima ubavu ambao uko nao yeye, alafu anaangalia pia katika vyama ambavyo vinagombania pia ile nafasi, wanaangalia upinzani ambao wanaona uko imara, alafu ndo wanaingia. Mimi yani nilichokuwa nakiona.
Wanaenda huko nakiona huko.
Kwa sababu ukiangalia hata ile ya taarifa ya jana pia, yule kiongozi wa moja ya chama kule anakuambia kabisa, bwana, sisi kama chama A tumeangalia, tumeona kabisa hapa, ngoja tutoe nguvu zaidi kwa chama cha upinzani.
Mambo yaweze kwenda.
Sasa pale ukiunganisha pengine inaweza ikawa kama msaada kwao wenyewe wanachoamini. Sasa Abu anasema kidogo wanaweza kafurukuta.
Vipi kwa? Yeye amesema kidogo.
Yeah.
Kidogo.
Wewe unaamini lakini katika kuungana mjomba, kwamba kuweza kufanya kitu,
Tazamo. Siasa bana. Siasa ni mitazamo.
umoja ni nguvu.
Mnaoungana mna mitazamo sawa inayofuatana.
Inayofuatana. Je, hamtawagawa hao wafuasi wenu?
Siasa ni mitazamo na malengo.
Mliwaandaa?
Nyie chama chenu lengo lenu nini?
Kuna chama kingine lengo lake sio kushika madaraka.
Ndio.
Ni kuwepo tu kuchallenge vitu mbalimbali, kutoa maoni, kukosoa, kutoa maoni.
Kukosoa nini?
Lakini hapo kuja swala madaraka akamwambia kuna chama kina lengo hili.
Maoni yao hawako huko.
Kuna chama kingine lengo lake lenyewe ni madaraka.
Wapate kwanza madaraka.
Kinapambana kupata madaraka. Sasa hawa wawili wakiungana kwenye vikao vyao sijui wanaongea nini? Kwa sababu huyu afikirie madaraka, huyu anafikiria madaraka.
Sasa si inakuja swala la kura pale mjomba.
Lakini kwa sababu kipindi hiki cha uchaguzi mpaka watu mnaungana, maana yake mnataka kushinda sehemu fulani. Hiyo ndio inakuwa. Lakini pia kuungana pia hiyo inaanzia kwenu, lakini kuwaunganisha pia wapiga kura, wanachama waunganishe kura zao pia.
Wanachama kule chini kule ndio hiyo naangalia vipi.
2015 ilizua taharuki sana. Kuna baadhi ya maeneo wapinzani waliungana, wanachama wakagoma kuungana.
Baadhi.
Kura wakazipeleka sehemu nyingine kabisa.
Wakasema nyinyi nendeni wenyewe. Kwa hiyo sisi tupeleke upande wa pili.
Kura zikaenda sehemu nyingine.
Hawaelewi.
Au wengine hawakwenda kupiga kura baada ya kuona mgombea wao ameondoka, amekuja mwingine, wameambiwa muunge mkono huyo mwingine, anasema basi.
Tutakayezungumza naye hapa tutamuuliza pia kwenye hili. Maana wao ni moja kile ambacho kilikubali hivi, ilikubali NCCR Mageuzi kipindi kile.
Walikuwepo, walikuwa Mbatia kwenye ule ukao.
Si ndio nasema walikuwepo Yes, kweli kweli inabidi tutamuuliza naye kwenye hizi za kuungana hizi.
Waliingia, walikuwepo, Mbatia si alikuwepo. Alikuwepo. Ilikuwa ni Chadema, ilikuwa Chadema,
Chadema wako hao, NCCR, CUF ambayo ingawaje kuna ambaye ali mwenyekiti wake kidogo kama ali
NCCR, CUF na kile cha mchungaji nani yule aliyefariki yule Tikila, chama chake pia kilikuwepo kipindi kile.
Okay. Ndugu zako uliweka pia TLP.
TLP hakuwepo kipindi kile. Ule muungano hakuwepo.
Walitoka.
Mrema alikuwa na ODC ule.
Sema mimi sitaki.
Wanaungana na fani.
Akupe NCCR walikuwepo ile. Basi utamuuliza hapa.
Walikuwepo.
Kipindi kile si ndo naye alikuwa katibu mkuu.
Sawa. Tutakuja kurejea kwa ajili ya the interview. Kaa hapo hapo, si bado tupo mpaka 3 kamili za asubuhi.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu.
94.7
94.7 Nairobi.
EastAfricaRadio. EastAfricaRadio, Nairobi. EastAfricaRadio, together tunawakilisha.
We really trusted the whole Namthamini campaign, which was carried out. It's been carried out for last 8 years, but we have started support from last year, and we know how much it is impactful. And that is the reason we immediately decided to continue this year as well, to support it in a bigger way than the previous year. All of this is contribution from many members.